Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Wakorintho wa pili 3:4-5. Wakorintho wa pili 3:4-5. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5. Maandiko yanasema, natumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. 5. Si kwamba twatosha wenyewe, bali utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli na akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Pasipo Mungu sisi sio kitu. Pasipo Mungu sisi sio kitu. Haijalishi wewe ni mzuri namna gani kwa jinsi ya kibinadamu, bado hujakamilika. Maandiko yanasema kwamba utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu, bali utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Sisi pasipo Mungu sisi sio kitu. Utumishi wetu bila Mungu, utumishi wetu si kitu. Tunachohitaji, tunamhitaji Mungu. Kwenye utumishi wako unamhitaji Mungu. Kwenye utumishi wako unamhitaji Mungu. Mungu ndiye utoshelevu wetu. Mungu ndiye utoshelevu wetu. Maisha yetu bila Mungu hayajakamilika. Maisha yetu bila Mungu hayajakamilika. Sote tunamhitaji Mungu. Sote tunamhitaji Mungu. Wewe ni msomi bado unamhitaji Mungu. Wewe haujasoma, wewe unamhitaji Mungu. Wewe ni profesa, unamhitaji Mungu. Wewe ni dokta, unamhitaji Mungu. Wewe una masters, unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu. Anasema ninatumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Na si kwamba twatosha wenyewe, bali utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Narudia tena, haijalishi wewe kwa jinsi ya kibinadamu unaonekana kwamba ni mzuri na namna gani, unamhitaji Mungu. Haijalishi wewe kwa je umesoma kiasi gani, unamhitaji Mungu. Utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Wewe haujitoshelezi wewe mwenyewe, unamhitaji Mungu. Wewe haujitoshelezi wewe mwenyewe, unamhitaji Mungu. Utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Narudia tena, haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, lakini pasipo Mungu wewe bado hujakamilika. Utoshelevu wako unatoka kwa Mungu. Utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Unatoka kwa Mungu. Sote tunamhitaji Mungu. Sote tunamhitaji Mungu. Tunamhitaji Mungu. Pasipo Mungu sisi sio kitu. Mungu ndio uzima wetu. Mungu ndio hekima yetu. Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Na ndio maana maandiko yanasema wakati mwingine hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu. Haijalishi una hekima kubwa kila namna gani ya dunia hii, Mungu anasema kwamba hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu, ni upuuzi mbele zake, ni upumbavu mbele zake. Tunachokihitaji ni hekima ya Mungu. Na ndio maana watu wenye hekima ya dunia hii ndio watu ambao wamesema kwamba Mungu hayupo. Ndio watu ambao wanahalalisha vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu, chukizo mbele za Mungu. Utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayetufanya sisi tutoshelevu. Mungu ndiye utoshelevu wetu. Mungu ndiye utoshelevu wetu. Mungu ndiye utoshelevu wetu. Paulo anasema kwamba natumaini ni hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Kwa njia ya Kristo Yesu. Si kwamba tunatosha wenyewe, bali utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Ndugu, unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu. Usijivunie elimu yako, usijivunie uzuri wako, unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu. Mungu ndio uzima wetu. Mungu ndio hekima yetu. Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Pasipo Mungu sisi hatuwezi jambo lolote. Pasipo Mungu sisi hatuwezi jambo lolote. Tunamhitaji Mungu kwenye kila eneo la maisha yetu. Tunamhitaji Mungu kila itwapo leo. Tunamhitaji Mungu kila itwapo leo.
Sio kwamba wewe unajitosheleza mwenyewe. Utoshelevu wako unatoka kwa Mungu. Mungu ndiye utoshelevu wako. Acha kujivunia elimu yako, acha kujivunia kipawa chako, acha kujivunia uzuri wako, acha kujivunia chochote kile katika hii dunia. Katika hii dunia wewe unamhitaji Mungu, wewe unahitaji Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema kwa yoyote anayejisifu ajisifu kwa sababu anamjua Mungu. Usijisifu kwa sababu umesoma sana, usijisifu kwa sababu wewe ni una hela sana. Jisifu kwa sababu unamjua Mungu. Jisifu kwa sababu unamjua Mungu. Sio kwamba sisi tunajitosheleza wenyewe. Utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Utoshelevu wako unatoka kwa Mungu. Kama hauna Mungu, kama humjui Mungu vizuri, bado na mapungufu makubwa. Kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe bado unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu. Maandiko yamesema, na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba twatosha wenyewe, bali utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Utoshelevu wako unatoka kwa Mungu. Unamhitaji Mungu. Acha kujivunia elimu yako, acha kujivunia fedha ulizo nazo, acha kujivunia uzuri ulionao. Unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu. Utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Wewe haujakamilika pasipo Mungu. Wewe haujakamilika pasipo Mungu. Unamhitaji Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka ya kwamba haijalishi wewe ni mzuri namna gani, haijalishi umesoma kiasi gani, unamhitaji Mungu. Mungu ndio utoshelevu wetu. Utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Elimu haitutoshi, tunamhitaji Mungu. Si kwamba tunatosha wenyewe, si kwamba tunatosha wenyewe, tunamhitaji Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba kamba ya nyuzi tatu sio rahisi kukatika. Tunamhitaji Mungu, tunamhitaji Mungu, tunamhitaji Mungu. Mungu awe nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Yamkini hujaokoka, tambua ya kwamba unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu. Na Mungu anaachilia neema ya wokovu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.